Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tupo katika sura ya 4, Suratu Nisa, na katika darsa yetu ya mwisho iliyokwisha tuliishia aya nambari 96. Kwa maana hiyo leo tunaondokea kwenye aya ya 97. Lakini kabla ya kuanza aya ya 97 kulikuwa na dondoo muhimu nyuma tulizipitia kwenye darsa iliyopita. Kuna na maneno ya faida tuliyapitia, ila kuna kitu kimoja kakiweka shekhe hapa chini, kakiita tanbihi, yaani mtu achukue katika akili yake hiyo aweke, kutokana na masomo tuliyojifunza kwenye aya zilizopita za mauaji ya makusudi na ya bahati mbaya na masala ya kuwaweka watu katika utumwa yalivyochukua nafasi kwenye fidia au kafara ya kosa la mauaji. Lengo la Uislamu ni kwamba kuondosha utumwa. Utumwa si kitu kizuri. Kwa hiyo adhabu nyingi kama hizi, mtu kala mchana mwezi wa Ramadhani anaambiwa aache huru mtumwa, kaua kama hivyo kwa bahati mbaya, acha huru mtumwa. Ilikuwa ni njia ambayo inapunguza huu utumwa katika jamii ya watu binadamu. Kwa hiyo Sheikh akatuwekea hii tanbihi, kuna kitu cha kujifunza. Kasema amara taala fil qatli al khata'i, Allah mtukufu ameamrisha kwenye kesi ya mauaji ya bahati mbaya, mauaji ya kutokukusudia, ameamrisha Allah katika adabu ya kosa hilo, bi'itaqi raqabatin mu'minatin, kuacha huru mtumwa Muislamu. Huyu Muislamu alafu atakuwaje mtumwa wa mtu? Kwa hiyo aachwe huru mtumwa Muislamu. Walhikmatu fi hadha, na hikma ya Allah kutoa adabu hii, wallahu aalam. Kaweka hapo Sheikh maneno wallahu aalam, kwamba haya atakayoyasema hapa inawezekana ni vinginevyo tofauti na hivi, Mungu ndo anayejua zaidi, lakini yeye anasema walhikmatu fi hadha, hikma ya Allah kuweka sharia hii, annahu lamma akhraja nafsan mu'minatan, wakati huyu muuaji kaiua nafsi iliyoamini, kamuua mtu mu'min. Muuaji ingawaje kaua kwa bahati mbaya, kaua mtu mu'min, kapunguza idadi ya waumini Waislamu, nguvu kazi kaitoesha. Kasema kwanza, wallahu aalam, annahu lamma akhraja nafsan mu'minatan, huyu muuaji kwa sababu kasababisha mauaji ya mtu mu'min, min jumlati al-ahyai, kaitoa nafsi moja katika jumla ya watu walio hai, kasababisha ikafa. Lazimahu an yudkhila nafsan mithluha, analazimika aingize nafsi nyingine mfano au nafasi ya ile aliyoiondoa, fi jumlati al-ahrari, katika jumla ya watu walio huru. Mazingira ya utumwa yalipokuwepo, mtumwa anakuwa hana hadhi ya mtu huru, binadamu kamili, awe mwanamme au mwanamke.
Utumwa umemfanya awe mtu duni. Sasa kwa sababu muuaji kasababisha kifo cha mtu huru Muislamu, anatakiwa basi aingize tena katika jumla ya watu walio huru mtu huru mwingine. Idh, kwa sababu inna itlaqiha, hakika ya kumkomboa mtu kutoka kwenye utumwa, inna itlaqiha min qaidi arriqi, kuitoa nafsi ya mtu aliyekuwa utumwani, kumkomboa kutoka kwenye utumwa, ihya'u laha, ni kama mfano wa kumuhuisha mtu. Alikuwa utumwani, si mtu mwenye hadhi kamili ya mtu huru. Wewe umtoe kwenye utumwa awe mtu huru, uongeze idadi ya watu. Sisi tunaimbiwa wimbo, watu wamekuwa wengi, punguzeni kuzaa, punguzeni hivi. Wingi wa watu ndo mafanikio ya taifa, lakini wingi wa watu unaenda na ubora wa watu wenyewe. Wawe wengi lakini wenye akili, wachapakazi, wana maarifa. Hata Banu Israili waliambiwa, thumma radadna lakumul karrata alaihim, baada ya nyinyi kudhibitiwa, kutawaliwa na wakoloni, tukakurejesheni tena nguvu ya utaifa wenu. Radadna lakumul karrata alaihim, tumekurejesheni tena chansi ya kujitawala wenyewe, mukawaondoa hawa wakoloni wenu. Wa amdadnakum bi amwalin wa banina, tukakuongezeeni mali na watoto, yani mkazaliana tena sana. Kama mmetawaliwa, watawala wanasema hatutaki muongeze kizazi. Firauni si alikuwa anawaua watoto wana wa Israeli wasiwe wengi? Allah anasema tukakuondosheeni ukoloni, tukakupeni uhuru, tukakuongezeeni mali, mkafanya kazi sana, mkawa na mali nyingi, tukakuongezeeni kizazi, taifa lenu likawa na population kubwa. Si unaona neema hizo Allah alivyozitaja? Watu wanasema wao mmekuwa wengi. Wingi wa watu sio tatizo, Allah hajashindwa kuwaruzuku viumbe wake. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Tatizo ni kwamba kuna watu wanaoitwa watawala wana nguvu ya kufanya waliowatawalia wanavyotaka. Kwa hiyo mtumwa anakuwa kamilikiwa, katawaliwa, hayuko huru. Kama kwenye watu huru umemwondoa mtu, basi mtoe kwenye utumwa huyu mtumwa Muislamu aliye utumwani, mlete kwenye uhuru. Ndo hikma yake hiyo. Wal abdu raqiqu fil islami, mtumwa aliyeko utumwani kwenye Uislamu, lakini si mtumwa wa mtu kamilikiwa kama alivyokuwa Bilal ibn Rabah na wengineo. Al-abdu raqiqu, mtumwa aliyoko kwenye kifungo cha utumwa kamilikiwa na mtu, fil islami, katika Uislamu, lahu min alhuquqi ma laysa lilahrari fil umami alukhra. Huyu mtumwa Muislamu kwenye Uislamu ana haki zake kwenye jamii ya Kiislamu, haki ambazo hata huyo mtu huru kwenye umma nyingine hanazo. Wako watu wanaishi kwenye mataifa yaliyoendelea, lakini wako ovyo kabisa, haki nyingi wamebanwa, wananyimwa. Uislamu umempa hata mtumwa haki zake zimezingatiwa na anastahiki apewe. Ndio wanachosema huyu bwana. Wal abdu raqiqu fil islami, mtumwa aliyemilikiwa kwenye Uislamu, lahu min alhuquqi, anazo haki zake alizopewa na Uislamu, ma laisa lil ahrari, haki ambazo hata walio huru hawazipati, fil umami al-ukhra, kwenye umma nyingine za watu wasiokuwa Waislamu. Wanawadhulumu watu, wanawakandamiza watu, watu wanafanya kazi, kipato chao robo au nusu kinachukuliwa, kodi zisizokuwa na vigezo. Uislamu umehimiza uadilifu, kwa hiyo hata haki ya mtumwa imezingatiwa. Walaisa adallu ala dhalika min qawli, walaisa adallu min dhalika min qawlihi ta'ala, kwani hatupati dalili ya hilo kwamba Uislamu umempa mpaka mtumwa haki kuliko haki kama hizi anazonyimwa mtu huru kwenye umma za watu wasio Waislamu. Dalili kwenye kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, Fama alladhina fudilu biradi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fahum fihi sawa. Hawa wanaosema Mungu anamshirika, Mungu ana wenziwe, Mungu ana hivi, Allah kajitangazia kwamba yeye ndo kaumba na vilivyoumbwa vyote ni vitumwa vyake. Watamfananishiaje Allah kuwa ana wenziwe, wampe shea na wengine kwenye haki za kuabudiwa, haki za uungu wake? Wao wenyewe halistahamili hilo. Ndo anavyosema kwenye hii aya, iko kwenye sura ya 16, Suratun Namli. Famalladhina fudilu, haimkiniki kwa wale wenye maisha waliofadhilishwa, yani wana maisha mazuri, wana mali, wana hivi, haimkiniki kwa wenye maisha waliofadhilishwa, biradi rizqihim ala ma malakat aymanuhum, kwamba zile riziki walizomilikishwa wao wazigawanye kwa watu waliomilikiwa na mikono yao ya kuume. Yani mtu kamiliki watumwa alafu aseme mimi nina mali nyingi, mali yangu na watumwa wangu tutagawana sawa sawa, au nitawapa asilimia fulani ya mali yangu. Kuna tajiri gani anafanya hivyo kwa mtumwa wake? Hasa Allah vilivyomo ulimwenguni vyote ni vitumwa vyake. Vipi kuna vitu katika vitumwa vyake mvifananishe na yeye? Mseme sanamu hili ni Mungu, pango hili Mungu wetu, hichi Mungu wetu. Hivi viumbwa mtavifananishaje na Muumba? Mbona nyinyi hamjifananishi na watumwa wenu? Mmefahamika? Kwenye maslahi tu, achilia mbali madaraka na mamlaka, kwenye maslahi tu kwamba mimi nimemiliki mali nyingi, basi kidogo nigawe, niwagaie watumwa wangu. Mbona nyinyi hata hili hamfanyi? Ndo kachukua dalili kwamba watu wasiokuwa na dini imani yao kwa viumbe wenzie mpaka binadamu inakuwa ndogo, wanawadhalilisha wakawatreat kama wanyama. Kwa hiyo mtumwa hana haki kwenye jamii nyingine yoyote isiyokuwa ya Uislamu tu ndo umezingatia haki zake kama binadamu, kama muumini. Mbona hawafanyi waliofadhilishwa zoezi la kurejesha kidogo katika vile ambavyo tumewamilikisha au tulivyowaruzuku, wakawapa watu waliomiliki mikono yao ya kuume, watumwa wao, fahum fihi sawa, ili wawe sawasawa kwenye umiliki wa mali. Hawafanyi hivyo. Kwa nini wachukue hisa za Allah wazigawe ovyo kwa viumbe wake, waseme na huyu Mungu na huyu Mungu na huyu Mungu? Mbona wao hawakubali? Wa qauluhu sallallahu alayhi wasallama fi maradhihi alladhi mata fihi. Dalili nyingine ya kwamba mtumwa katika Uislamu ana haki na anathaminiwa ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoitoa kwenye maradhi ambayo ndiyo aliyokufia. Yale maradhi ambayo ndikuwa ndo sababu ya mauti yake Mtume, bado alikuwa anazingatia maslahi ya umma wake, haki za watu. Kwa hiyo kasema maneno na saha zake zipo mpaka leo. Wakati anataka kuaga dunia, anawahusia waliokuwepo wafikishe wasia huo kwa wengineo, na sisi ndo tunausoma hapa. Yuko kwenye maradhi Mtume, lakini anasema as-sala as-sala, enyi umma wangu msidharau sala. Allah Allah, sala sala sala, hifadhini sala. Wama malakat aimanukum, na muangalie haki za wale ambao wamemilikiwa na mikono yenu ya kuume, watumwa wenu. Hifadhini sala na mjue haki za watumwa, watu waliomilikiwa na mikono yenu ya kuume. La tukallifuhum, hawa watumwa wenu musiwakalifishe, ma la yutiqun, kazi zilizo nje ya uwezo wao. Useme huyu mtumwa wangu lazima atafanya hii. Usimpe kazi ambayo una hakika hii binadamu haiwezi, wewe mwenyewe inakushinda, lakini kwa sababu tu cha sababu ya kigezo, huyu mtumwa tena hata akifa basi, msifanye hivyo. Sasa huyu kiongozi yuko kwenye maradhi ambayo yaliyomtoa duniani, anahusia wasia kama huo: msidharau sala zenu ambayo ni mahusiano baina yenu na muumba wenu, na kuweni waadilifu mpaka kwa watumwa wenu, watendeni haki. Ustaarabu mwingine, utamaduni mwingine wa taifa gani uliozingatia haya?
Kama si Uislamu peke yake. Amemaliza kusema shekhe, wa man yataliu ala muamalati azanuj, mtu anayeweza kuona muamala wa hawa wanaoitwa niggers, watumwa waliokuwa wa zamani wa Afrika walioko nchi za Ulaya, fi Amerika kama Marekani kwa mfano, wale watu weusi walioko Marekani, kama unaona maisha yao na jinsi wanavyokuwa treated, wanavyodili nao, yattadhihu lahu jaliyan, anayeona maisha ya Waafrika walioko Marekani itamuia wazi hoja yetu, iko wazi, haitaki utafiti. Sihhata ma naqulu, ataona wazi wazi usahihi wa tunachokisema. Yani kuna mauaji tu ya kiholela holela, wanadharauliwa, wanadhulumiwa, na wakati ni raia. Sasa hivi hakuna utumwa wanavyosema, lakini hamumpi zile haki zake za kiraia, bado wanabaguliwa. Ukitizama maisha ya wale watu haswa kwenye taifa la Amerika, utaona wazi hichi tunachokisema. Wa hiya al-umamu al-gharbiyya, angalia na hizi jamii za watu wa magharibi, nchi za magharibi zote, tahrumu istihraqi al-abid, wanaharamisha kuwatia watu utumwani, wanasema hakuna kufanya mtu mtumwa. Fi hini annaha tastariq al-ahrar, wao wanalaani, wanapiga vita utumwa wanavyosema nchi za magharibi, lakini wao wanawatia utumwani mataifa, makabila, nchi mbalimbali, wao wanafanya hilo jambo. Watahrimu istihraqa al-afradi, wanaharamisha kumtia utumwani mtu mmoja mmoja, yani mtu kumiliki mtumwa. Wanasema hili dunia haikubali sasa hivi, lakini wao kama mataifa, tastariqu aljamaati, wanawatia utumwani watu wengi, makundi ya watu wanawatia utumwani. Wal umam, na umma nyingi za makabila mengine wanayatia utumwani. Washuub, kuna mataifa yasiyokuwa yao ya magharibi wanayatia mataifa kwa mataifa utumwani. Bismi listimar, kwa jina la ukoloni. Hata nchi zetu nyingi za Kiafrika zilikuwa ni makoloni ya nchi za magharibi. Je, walipotawala hawa wakoloni kwenye nchi kama hizo nyingi, waliwatendea haki raia wa nchi hiyo sawa na raia wa kwao? Walikuwa ni kama watumwa wao tu, hawakuwa na haki kwenye nchi zao. Kwa hiyo wamewatia utumwani watu wengi, lakini midomoni mwao wanajidai kupiga marufuku utumwa, mtu asimiliki mtumwa, lakini mataifa yao yameyafanya mataifa mengine kuwa ni watumwa wao. Wamewatia watu utumwani mataifa, makabila, bismil istimari, kwa jina la ukoloni. Walintidab, na kwamba kuna watu walikuwa wanatawaliwa na Uingereza. Uingereza iliposema tunatoa uhuru, jitawaleni wenyewe, wamepewa uhuru kwa mkono wa kulia, wakanyang'anywa kwa mkono wa kushoto. Bado wanabaki wanatawaliwa na Uingereza tu indirectly. Makoloni yote yaliyokuwa ya Uingereza yameundiwa jumuiya inaitwa ya Commonwealth. Kwa hiyo maamuzi yote ya nchi za Commonwealth yako Uingereza. Sasa hivi ndo sura ya watu wanavyofanya. Fa aina hadhihi alhadarati almazuma, ustaarabu gani unaodaiwa kuwa pana ustaarabu hapo, kwamba watu wa Ulaya wastaarabu, wameendelea, wana haki za binadamu, wanaishi. Uko wapi huo ustaarabu wanaofanya? Walmadaniya, na uzalendo azaifa wa udanganyifu, uzalendo bandia na ustaarabu usiokuwa unakidhi vigezo. Utalinganishaje ustaarabu wa nchi za magharibi min hadarati lislam na ustaarabu wa Uislamu? Havifanani. Uislamu ndio uliokuja kuleta ustaarabu duniani, ukazingatia haki mpaka za wanyama mpaka za wadudu, seuze binadamu ambao wako utumwani. Uislamu ndo mfumo kamili uliokamilika. Kwa hiyo Uislamu ndo ulioleta ustaarabu na Uislamu ndio uliozingatia Almadaniya, uzalendo wa watu, asadiqa, uliokuwa wa kweli kabisa. Allati hararat shuuba, ustaarabu na uzalendo wa Uislamu umeyaweka huru mataifa mengi tu yaliyokuwa yako kwenye ukandamizaji. Wal umam, Uislamu umewaweka huru umma nyingi tu za watu sehemu mbalimbali ya dunia. Wal afradi, na pia Uislamu umewapa uhuru mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo mataifa, makabila, mtu mmoja mmoja, Uislamu umezingatia haki zao, sio hawa wanaodai kwa maneno matamu lakini vitendo vyao tofauti na wanavyosema. Hiyo ndo tanbihi yake Shekhe kaweka hapo. Tunaingia kwenye aya ya nambari 97. Allah amesema subhanahu wa ta'ala, innal ladhina tawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim, hakika ya wale watu ambao wanafikwa na mauti, malaika wanakuja kuchukua roho zao wakati wa kufa, dhalimi anfusihim, hali ya kuwa ni waovu, wamedhulumu nafsi zao. Yani umeishi Muislamu, umefanya mambo ya Kiislamu, lakini unakuja kuchukuliwa roho yako, dhalimu wa nafsi yako. Ulikuwa Muislamu jina tu, au mazingira unayoishi ya Waislamu, na wewe ukaorodheshwa, roho inachukuliwa, uko nje ya mila ya Uislamu. Yani kivitendo wewe si Muislamu, lakini kwa sababu ya location, mahala unapoishi pa Waislamu, jina lako umepewa la Kiislamu, lakini vigezo vya Uislamu mbele ya Allah huna. Roho yako inachukuliwa. Hao wanaochukua roho wanakujua wewe ni mtu uliyedhulumu nafsi yako. Hao ndo wanaozungumziwa kwenye hii aya. Innal ladhina tawaffahumul malaikatu, watu wanaokuja kuchukuliwa roho zao na malaika, dhalimi anfusihim, wakiwa wanakufa si Waislamu wazuri, wamedhulumu nafsi zao. Qalu, wale wanaochukua roho malaika huwa wanawauliza hawa watu, fima kuntum, ilikuwaje nyinyi mnakufa hivi? Mmekutwa na nini? Mlikuwa kwenye amali gani? Kwenye mazingira gani mpaka mkafa hivi? Qalu, wenye kufa watasema katika mazingira hayo, kunna mustadhafina fil ardi, sisi tunakufa hivi kwa sababu tulikuwa tumekandamizwa katika nchi hii. Watawala walikuwa hawataki udini, na sisi kwa kupenda kuishi kwa amani tusibughudhiwe, tukaacha udini. Kwa hiyo tulichukua amri za wanadamu tukaziacha amri za aliyeumba wanadamu. Kunna mustadhafina fil ardi, si tulikuwa ni raia tunafata amri za mamlaka, sisi watawaliwa tu. Roho ndo inachukuliwa, hana muda tena. Anaulizwa ilikuwaje, mbona hivi matokeo yanakuwa mabaya? Anasema mimi nilikuwa ninatawaliwa, watawala hivi ndo walivyotaka niishi, na yeye akawakubalia. Mpaka muda unaisha, anakufa. Kafa kwa kuwaabudu watawala, hakumwabudu aliyewaumba watawala. Qalu, wale malaika bado watamuuliza, japokuwa ndo roho inachukuliwa, watamuuliza huyu mtu, alam takun ardullahi wasi'atan, kwani kama hapa ulipoishi ulikuwa unakandamizwa, hii ardhi ya Allah si ilikuwa pana tu, ina eneo la kutosha? Si ungehama hapa unapokandamizwa huruhusiwi kuabudu, ukenda kunakoruhusiwa kuabudu? Mbona unakufa umejidhulumu? Alam takun ardullahi wasi'atan, kwani ardhi ya Allah si pana tu, si ilikuwa na eneo la kutosha? Hapa ulipopigwa marufuku kuswali, kuvaa nguo, kufanya hivi, kumtaja Mungu wa kweli, si ungehama ukahamia kwengine kwenye ardhi ya Allah ambapo ungekuwa na uhuru wa kufanya ibada zako? Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, ardhi ya Allah kwani si ilikuwa na eneo la kutosha? Muhame mahala pasipo na uhuru, muhamie kunako uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo kuna watu katika sisi huwa tunafikwa na mazingira kama haya. Unachukuliwa na mazingira, unaishi kwa mujibu wanavyoishi watu, ili upate salama yako, nafuu yako, Usemwe vizuri, usifiwe, watu wakusifu, yule Muislamu poa. Ma ukawa Muislamu unayempwekesha Allah, utaitwa Muislamu mkorofi, siasa kali, mdini na mambo mengine. Sasa ukiyakataa hayo, inabidi uridhie wanavyotaka watu, lakini siku ya kufa hata malaika wanaochukua roho watakushangaa, kwambia ilikuwaje ukawa hivi? Mimi nilikuwa natawaliwa na watawala hapa hawakuwa wakataka mambo hayo ya kumwabudu Mungu mmoja peke yake, na wao lazima walitaka waabudiwe. Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, kwani ardhi ya Allah si ilikuwa pana, ina eneo la kutosha, si mngelihama mkahamia pahala ambapo mnaweza kufanya ibada? Faulaika, watu wanaokufa hivi, watu ambao wanaishia mwisho kama huu, ma'wahum jahannam, mafikio yao ni moto wa jahannam. Waislamu walikuwa, lakini hawakuwa na nafasi ya kuabudu kwa sababu wanawaheshimu, wanawapenda, wanawatii watawala wao, lakini hawampendi, hawamuheshimu na hawamwabudu muumba wao. Faulaika ma'wahum jahannam, watu kama hawa mafikio yao huko wanakokwenda ni moto wa jahannam. Wasaat masira, na ni mafikio mabaya sana mtu kuishia huko. Naam, lamma dhakara taala thawab almujahidin alabrar, mahusiano ya aya tulizomaliza na hizi tunazoanza ni kwamba baada ya Allah kututajia thawabu za watu walioshiriki jihadi, kuipambania dini ichukue taswira ya maisha, watu waishi kwa mujibu wa dini, ndio hiyo jihadi. Kataja Allah thawabu za mujahidina, watu waliopigania dini, wakaitangaza, wakaitetea, wakailinda iingie kwenye maisha ya watu. Fadhila zao Allah kazitaja kwenye aya tulizomaliza huko. Atba'ahu bidhikri iqab alqa'idina min anil jihadi. Hapa kwenye aya hizi Allah anatutajia watu ambao hawakushiriki kabisa jihadi, hawakufanya juhudi yoyote kwenye dini wao. Wao wapo tu Waislamu wa kuzaliwa, wao ni kutafuta maisha, pesa, kula vizuri, kustarehe, maisha yanaenda mpaka siku za kufa zinawafika, wanakufa hawajafanya chochote kwenye dini. Atba'ahu, amefuatisha Allah baada ya kututajia fadhila za watu walioshiriki kuipigania dini, kuitetea na kuilinda. Hapa anatutajia atba'ahu bidhikri iqab alqa'idina anil jihadi, anatutajia adhabu watakazozipata watu ambao hawakushiriki jihadi kwa njia moja au nyingine. Yani kwenye dini wao hawakuwa na juhudi yoyote, hata kumwambia mtu mwenzake ittaqillaha hakufanya. Kila mtu na lake, usiingilie mambo ya watu, heshimu maamuzi ya watu, heshimu uhuru wa watu, kila mtu akaishi anavyotaka. Kwa hiyo hawakushiriki wao kufanya juhudi ya aina yoyote ya kuipa haiba dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina, hawa ni watu ambao sakanu fi biladil kufri, ni watu ambao walikiri Mungu ni mmoja, Muhammad mtume wake, na wakasema Uislamu ni dini ya haki, lakini sakanu fi biladil kufri, waliishi kwenye miji ya ukafiri, miji ambayo ina allergy na Uislamu, haikubaliani na Uislamu. Huyu anasema anautambua Uislamu ni dini, lakini kakaa na watu ambao wanaupiga vita Uislamu, maisha yake yakaishia huko. Kwa hiyo kakaa na maadui wa Allah na maadui wa mtume wa Allah, maadui wa kitabu cha Allah. Halafu kukaa kwake huko hakufanya juhudi yoyote kuhusu Uislamu. Yeye ndo akawa analelewa, anaongozwa, anaelekezwa, anafuata maagizo ya makafiri ambao ni maadui wa Uislamu. Thumma raghaba taala, alafu Allah aya zilizofuatisha akahamasisha, akaraghibisha fil hijrati, karaghibisha suala la hijra, kuhama watu kutoka kwenye diyarul kufri Kwenye miji ambayo watu wake ni makafiri wenye kupiga vita dini, wahame hapo, wahamie kwenye miji ambayo watakuwa wako huru kufanya ibada na kumtukuza Mola wao. Raghaba taala fil hijrati, Allah mtukufu ameraghibisha, amehamasisha suala la kuhama mtu kwenye mji ambao hauelewielewi, watu wake sio wazuri, wanachukia haki ya Allah. Ahame, ahame kutoka kufri, ahame mtu kutoka kwenye mji ambao watu wake ni makafiri, ila daril iman, aelekee kwenye mji ambao watu wake ni waumini, wanatambua heshima ya Allah Mola wao na wanathamini mpango wa Muumba, dini ya Mola Muumba ikaingizwa kwenye maisha ya watu. Hama kunakopingwa dini, hamia ambako dini inakubaliwa. Wadhakara, akataja Allah subhanahu wa ta'ala ma yatarattabu alaiha min as-saati wal ajri wathawabi, kitendo cha mtu kufanya maamuzi ya kuhama mjini pake alipopazoea kwa sababu tu pana ukafiri, akahamia kwenye mji ambao atapata nafasi ya kumwabudu Mola wake. Allah anayefanya maamuzi haya amemwahidi mambo matatu. Kamwahidi kama anahama kwa ajili ya Allah, la kwanza as-saata, atapata ukunjufu wa maisha huko mbele anakokwenda. Watu hukaa pahala wakawa na dhiki ya maisha japo kwao, lakini akitoka akapata maisha mazuri na mambo yake yakawa mepesi. Lakini lengo la kuhama sio kutafuta maisha mazuri, ahame kwa ajili ya Allah. Sasa Allah atamtunukia hayo maisha mazuri. Mmefahamiana eh? Sio kwamba lengo lako ninatafuta maisha mazuri, lengo hapa sina uhuru wa kufanya ibada. Ibada watu hapa wanazichukia. Kwa hiyo hama kwa ajili ya Allah. Ukihama kwa ajili ya Allah, amekuahidi saata, ukunjufu wa maisha, atakurahisishia, atakuepesishia, mambo yatakuwa mazuri kwa sababu ya kuhama. Wal ajri, halafu kitendo hichi ulichofanya cha kuhama kwa ajili ya Allah, kuna thawabu Allah kaahidi anakulipa. Yani umefanya maamuzi ya busara sana, anakulipa thawabu. Wal ajri wa thawabu, ajri ni malipo, wa thawabu ni thawabu. Kuna tofauti ndogo kati ya ajri na thawabu. Thawabu ni vigezo tu vya kwamba umeridhiwa na amali uliyofanya imetathminiwa kwamba inastahiki malipo, na ajri ni ule ujira wenyewe, malipo yenyewe yanaweza akawa yenye maslahi ya dunia yako au ya akhera yako au mote muwili pamoja, Allah akakulipa. Kwa hiyo kuhama kwa ajili ya Allah ni ibada na inakuwa ina thawabu. Thumma, kesha baada ya hapo aya zilizofuatia, lamma kana aljihad walhijratu sababan lihuduthi alkhawfi kwa sababu huku kuhama na kushiriki jihadi, lamma kana aljihadu walhijratu, kwa sababu inafahamika kiuzoefu jihadi, yani ndo zile juhudi za kufanya kukitetea kitu ambacho wengine wanakikataa. Jihadi na hijra, kuhama, mambo mawili haya yana gharama. Gharama ya jihadi na gharama ya hijra, vitu hivi viwili sababan lihuduthi alkhawfi, ni sababu ya kuingiza hofu katika moyo wa mtu. Unaweza ukawa na nia ya kuhama, lakini tangazo la nchi uliopo likatoka, haturuhusu watu kuhama nchi, marufuku watu kutoka wakaingia kwenye mji mwingine. Maana hata hapo ilipotangazwa hijra Maka, watu wahamie Madina, watawala wa Maka walifunga mipaka yote, sema atoke mtu tumuone. Kwa hiyo kutoka ilikuwa mbinu kubwa zifanyike. Wakati mwingine ujasiri unahitajika, watu wajitolee, wajifanye hamnazo. Wengine ndo walikuwa wanatafuta time, wanapita kwenye njia zisizo rasmi, wanatoroka. Lakini wengine wanaoyaweza wanatoka tu japo mchana, kama alivyotoka Umar ibn al-Khattabi anahamia Madina, Yeye katangaza mchana, katangaza akawaambia, mimi Umar ibn al-Khattabi leo nahama, nahamia Madina, nitapita njia fulani. Anayetaka kumwacha mkewe kizuka, anayetaka kuwaacha watoto wake yatima, anayetaka kuwaacha wazee wake wakiwa, anifuate. Hakufuatwa na mtu hata mmoja, kenda zake huyo mwenyewe, katangaza. Sasa ni kuhama agizo la Allah, watu wahame kwenye mji ambao hawana uhuru wa kuabudu, wahamie kwenye mji ambao tayari umeshaandaliwa kwa maisha yao ya kiimani. Lakini watawala wa Maka lilipotoka agizo hilo, na wao walichukua juhudi, wakafunga mipaka, hawakuruhusu mtu kutoka, na aliyekamatwa yalimfika ya kumfika kama anahama. Ukiwa mnyonge mnyonge, matatizo, wenye ubavu au wenye jamaa, wenye sauti walifanya maamuzi, lakini wengine wa kawaida wakalazimika wabakie kwa kuheshimu maagizo halali ya serikali yao ya Maka. Kwa hiyo kuhama na kushiriki jihadi, kwamba mtume kaja analingania dini, lakini watu wanaipinga dini yake, wanampinga na yeye mwenyewe. Wewe ujionyeshe kuunga mkono wale wanaopingwa, ndo gharama za jihadi hizo. Kwamba wewe huyu anasema watu si mtume, tunamkataa, wewe unasema ninamtambua ni mtume kweli. Wewe kama nani? Sijui mnafahamu hiyo picha ilivyo. Kwa hiyo anasema shekhe, suala la kushiriki jihadi, harakati za kuutetea Uislamu, na suala la kufanya hijra, kuhama mji ambao wenyewe wa macho, anasema haya mambo sababan lihuduthi alkhawfi, ni sababu ya kuzusha hofu kwenye nyoyo za watu. Kila mtu lazima anaogopa, yanatisha haya mambo. Kwa sababu ni jambo la hofu. Bayana taala, amebainisha Allah mtukufu salat almusafir, amebainisha kwenye aya kwenye mtiririko wa aya amebainisha namna ya sala ya mtu msafiri, sala inayosaliwa kwenye mazingira ya hofu. Mimi ndo ninatoka hapa, lakini watu watakuwa wako mipakani wanaangalia nani anatoka, siko na amani. Sasa swala haina dharura, unaambiwa wewe usali tu, lakini ukafanywa wepesi kwa swala ya mazingira ya hofu au mazingira ya safari. Wa tariqati salati alkhawfi, pia Allah ameweka mfano njia ya kusali swala kwenye mazingira ya hofu, pahala pasipo na amani. Ziko aya hizo hapo mbele. Thumma atba'a dhalika, halafu Allah akafuatisha kwenye mtiririko wa aya hizi bidhikri arwa mathalin fil intisari lil adala. Ametaja Allah subhanahu wa ta'ala mfano mzuri sana. Arwa yani ni wonderful, kapiga mfano mzuri Allah fil intisari lil adala, kuhifadhi uadilifu, kuunusuru uadilifu. Yani uadilifu ndo iwe nembo ya jamii ya watu wastaarabu, waumini wawe waadilifu. Sajalahu tarikh, history imesajili, history, historia ya Uislamu imesajili hiyo nusra ya uadilifu. Ala, tambueni kwamba mfano wenyewe huwa insafu rajulin yahudiyin, ni jinsi mtu Myahudi, si Muislamu, Myahudi, jinsi alivyofanyiwa insafu. Ittahama dhulman bisariqati wa idanati alladhina taamaru alayhi wa hum ahlu baitin min al-ansari fi al-madinati al-munawwara. Yani kuna mfano umepigwa huku chini kwenye hizi mtiririko wa aya tutakayokwenda nazo, mfano unaotupa sisi somo la uadilifu. Uadilifu huu ni kuhusu mtu Myahudi na familia ya Kikristo au Wakristo. Tutaukuta katika hizi aya huku mwisho kipande hichi tunachosoma. Kwa hiyo hapo kuna masala ya watu ambao Waislamu wanakubali Mungu mmoja, lakini wasifanye chochote kwenye dini kwa sababu ya kuogopa watawala, mpaka muda wao wa kuishi unakwisha, wanakufa, wanaambiwa hawajafanya kheri, wamedhulumu nafsi zao, wanaishia motoni. Mengine ni masala ambayo watu wameamrishwa kwenye miji ambayo hawako huru kufanya ibada wahame, lakini kuhama kuna gharama, na kushiriki jihadi, kushirikiana na watu ambao wanapigwa vita nako kuna gharama vile vile. Kwa hiyo Allah akawapa njia ya tahadhari. Kuna mambo ya wajibu lazima yafanywe, lakini kuyafanya kwenye mazingira ya hofu yanakuwa ni shida. Kwa hiyo wakapewa njia ya wepesi kuwapunguzia hiyo shida. Inshallah hayo ndo tutakayojifunza kwenye hizi aya biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma aya hizi kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Innal ladhina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim, hakika ya wale watu ambao malaika wakija kuchukua roho zao, kwamba muda wa kuishi hapa umeisha, leo unatakiwa uondoke. Malaika hawa wanazichukua zile roho zao, zalimi anfusihim, hawa watu wanakuwa wanaondoka duniani hali ya kuwa wamedhulumu nafsi zao, bimaana si Waislamu wazuri, wamejidhulumu wenyewe nafsi zao, bimaana Uislamu hawakuutendea haki. Roho zinachukuliwa na wao hawako vizuri, hawakujiandaa. Qalu, malaika watawauliza, fima kuntum, mlikutwa na mkasa gani? Mlikuwa kwenye mambo gani mpaka mnaishia hivi? Qalu, watasema kunna mustadhafina fil ardi, sisi tulikuwa ni watu tunaotawaliwa, sisi ni raia tu katika nchi hii, wakubwa wameratibu mambo yao, hatukuweza kuyakeuka, na hayo ya Mola wetu hatukuweza kuyatekeleza kwa sababu hapa hayatakiwi. Mustadhafina, sisi ni wanyonge, ni watu wa kukandamizwa tu, raia katika nchi hii. Qalu, malaika watasema, alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Ah, jawabu yenu wala haitoshelezi, sababu yenu haina uzito, kwani ardhi ya Allah si ilikuwa pana, ina nafasi ya kutosha, si mngehama? Kukandamizwa kweli kuko, na watu wanaopinga mambo ya Allah muumba kweli wapo, lakini hapa si mngehama mkahamia kwengine? Lakini inakuwa ndo too late. Ushafundishwa cha kufanya, lakini unakuja fundishwa wakati sio, huna nafasi tena ya kufanya hayo, kuhama. Faulaika, basi watu hao, mawahum jahannam, mafikio yao huko wanakokwenda kwenye maisha yao ya akhira ni moto wa jahannam. Wasaat masira, na huo ni mwisho mbaya sana mtu kufikia huko. Tafsiri: innal ladhina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim, yani innal ladhina tatawaffahumul malaikatu, hakika ya wale watu ambao zinachukuliwa roho zao na malaika, wanafishwa na malaika, halu kaunihim zalimi anfusihim, hali ya kuwa wao wamedhulumu nafsi zao, biiqamati ma'al kufari, dhulma walioifanya, wameishi pamoja na makafiri, tena makafiri maadui wa dini. Wako makafiri wengine wala hawakubughudhi kwenye dini yako, unafanya uko huru kufanya ibada zako, lakini kuna makafiri wanapinga dini yako, hapa hatutaki kuona hicho, na wewe unawasikiliza, na unajua nikiwasikiliza hawa kwa sababu hawataki kukiona hichi wasichotaka wao kukiona ndo anachotaka Mola wangu akione nafanya. Sasa unamkomalia Mola wako, anasema sifanyi kwa sababu hawa mabwana wana nguvu kuliko wewe, mimi ninawaogopa hawa. Hiyo picha inafahamika eh? Wanakaa kwenye miji ya makafiri maadui wa dini, Fi dari shirki, kwenye mji ambao watu wake ni washirikina. Wao wana miungu yao mingine, watafosi wewe uabudu miungu yao, uende kwa mujibu wa mila yao, ufate na kuheshimu taratibu zao. Vyote ni vibaya, Allah kavikataa, wanataka na wewe uvikatae. Ndio ile tumetoka kunyuma, waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa, wanatamani lau na nyinyi nyote mkufuru muiache dini kama wao walivyokufuru wakaiacha dini, ili muwe sawa sawa, kama motoni muende motoni pamoja. Kwa hiyo kosa kubwa walilolifanya watu hawa, iqamatuhum ma'al kuffari, ni kuishi kwao na makafiri wenye kupiga vita dini. Fi dari shirki, kwenye mji ambao watu wake wanaadhimisha ushirikina. Wa tarki lhijra, wakaacha kuhama mahala hapo. Wanajua mahala si rafiki, lakini wao wakaendelea kukaa hapo hapo. Yale waliotakiwa kufanya hawakuyafanya kwa sababu hapa hayatakiwi, na wenye mji huu wana nguvu, na kuhama hawakuhama. Maamuzi yao ikawa ni kuacha dini, kuacha wajibu wao, wajibati zote hawakutekeleza, wakawatii wale ambao wanawaambia hichi hatutaki na hichi hatutaki, wakakaa hapo. Tarakul hijrata ila daril imani, wameacha kuhama, kuhamia kwenye mji wa imani, wakabaki kwenye mji wa kufru pamoja na makafiri. Kwa hiyo malaika wakija kuchukua roho za watu hawa, hata kama wenyewe wanajiita Waislamu, si mtume tunamkubali, dini yake ni dini ya haki, Mungu ni mmoja tu, watakuwa wanakiri hayo, lakini malaika hawawaoni na elementi za kuwajibika kwenye dini yao. Qalu, malaika watawauliza, fima kuntum, nyinyi mlikuwa kwenye amali gani? Mbona mnakufa vibaya hivi? Rekodi yenu sio nzuri, hairidhishi. Fima kuntum, mlikuwa kwenye mambo gani? Kwenye amali gani? Kwenye itikadi gani? Qalu, watasema, sijui ndo kujitetea, tafuta dharura. Hao wenye kufa watajibu kuwaambia malaika, kunna mustadhafina fil ardi, sisi ni raia wa nchi hii, tulikuwa tunaishi hapa, lakini tulikuwa tunakandamizwa, sisi ni watu wanyonge tu, wa kupangiwa pangiwa, kuamrishwa amrishwa. Yani mtu anaweza kuwa mfanyakazi tu, mtumishi wa umma, bosi wake kazini ndo anayempangia nguo za kuvaa. Hatutaki uvae hivyo, tunataka uvae hivi. Anavyotakiwa avae sivyo dini yake inavyotaka, na yeye kuvaa kama alivyoamrishwa na dini yake hawezi. Lakini na kuondoka hapo hataki, asema nitaishi vipi, nitakula nini? Akili iko kwenye kula tu. Mimi nikiacha hii kuzini, mimi nimwache bwana wangu huyu ana maisha, nitaishije? Anaendelea kuzini tu, haolewi, anazini mpaka maisha yake yote. Ndio mazingira yanayowasibu watu. Kunna mustadhafina fil ardi, sisi tulikuwa ni wanyonge katika ardhi hii, ni watu wa kupangiwa pangiwa, kuamrishwa amrishwa, raia tu. Yani maana yake wanakusudia katika utetezi wao, takulu lahumul malaikatu, malaika watawauliza wanaokuja kuchukua roho, fi ayi shay'in kuntum, nyinyi mlikuwa mko kwenye jambo gani? Kiitikadi, kimuamala na hivi, mlikuwa mko kwenye jambo gani? Min amri dinikum, kuhusiana na mambo ya dini yenu. Mbona nyie na dini mko tofauti, hamfahami, hamfanani? Ilikuwa kuwaje hapa Waislamu lakini mnakufa makafiri? Ilikuwa kuwaje hapa? Wa huwa sualu taubikhin, hili ni swali la kuwabeza, sio kwamba waulizaji hawajui, wanajua, lakini ni suala la kuwabeza kwamba nyinyi hamkuwa na maamuzi ya busara kwenye mlichokifanya, mmepoteza thamani ya uhai wenu na maisha yenu yanayowakabili huko mbele, hamkuyatayarishia chochote.
Watakria, halafu ni suala la kuwatia hatiani, maana yake wao wenyewe ndo watatoa maelezo ya kuwatia hatiani. Qalu mu'tadhirin, wakiulizwa suala watajibu katika njia ya kutoa dharura. Sababu iliyotufanyisha hivi ni hii, kuna mustadhafina fi ardhi Makka, sisi tulikuwa ni watu wanyonge katika ardhi hii ya Maka. Agizo limekuja hameni, na ilikuwa ni amri inayoakisi wajibu, uwajibikaji. Waliokuwa waumini kweli waliifanyia kazi amri hiyo, hameni. Wengine wakabaki tu pale pale. Siku za kufa zimewafika, wanaulizwa ilikuwaje? Jawabu yao wanasema kunna mustadhafina fil ardi fi ardi Makka, sisi tulikuwa hapa kwenye nchi ya Maka ni watu ambao hatuna maamuzi, raia tu wa kawaida, wanyonge, nchi na wenyewe na mambo ya hapa yana wenyewe. Ajizina an iqamati dini fiha, sisi tulishindwa kabisa kuipa dini haki yake kwenye ardhi hii. Ajizin, tulikuwa ni wenye kushindwa, an iqamati din, kuisimamisha dini yetu, fiha, katika mji huu. Hapa kuswali swala ya Muhammadi haitakiwi. Ina maana kama unaogopa usiswali kabisa, usionekane kuswali. Tumepita katika juzuu ya Amma, maneno ya Abu Jahali aliyomwambia Mtume, swala yako hii ajabu ajabu ya kurukuu na kusujudi sitaki nione. Allah akamwambia mtume wake, kalla, chonde chonde, la tuti'uhu, usimtii huyu kwenye maagizo kama haya. Huyo ni mkubwa katika wakubwa wa Maka. Huyo mtume mwenyewe anaambia swala yako hii hapa hatuitaki, ya ajabu ajabu ya kusimama kurukuu na kusujudi. Na Abu Jahali alimwambia mtume, la in raaituka tasnau fi'lataka hadha amami, kuanzia leo nikija nikikuona tena unaswali swala yako hii mbele yangu, la ata'ana ala unuqika hata tamuta, nitakutimba kwenye shingo mpaka ufe. Hapo umesujudi, mie nakanyaga shingo hiyo, sitaki nikuone unaswali swala kama hii. Huo ndo wasifu wa mji wa Maka na hao ndo wakubwa wake. Sasa limekuja amri, nyinyi waumini hameni. Ilikuwa lazima watekeleze amri. Hawa hawakuhama, wanapapenda kwao, wamewekeza, kuna maisha, wamekaa pale na hawawezi kutekeleza dini. Kwa hiyo wanajibu hivyo siku roho zikitolewa, kunna mustadhafina fi ardhi Makka, sisi hapa Maka ni watu wadogo, tunaongozwa ni raia. Ajizina an iqamati dini fiha, hatukuwa na uwezo wa kuisimamisha dini kwenye mji huu, watu wake hawaitaki kata kata hiyo dini. Qalu, malaika wanawauliza, alam takun ardullahi wasi'atan, kwani hii ardhi ya Allah sio hapa Maka tu, ardhi ya Allah kubwa. Alam takun ardullahi wasi'atan, kwani hii ardhi ya Allah si ilikuwa pana ya kutosha? Kwa nini mng'ang'anie hapa tu? Fatuhajiru fiha, si mngehama hapa mkenda mahala pengine mkiwa huru kumwabudu Mola wenu. Sasa swali liloulizwa na jawabu havisaidii kitu wakati huyu mtu ndo roho yake inachukuliwa, siku zake za kuishi duniani zimeisha. Na tunaambiwa inachukuliwa roho hali ya kuwa ni mtu kadhulumu nafsi yake, kafa vibaya, japokuwa kakiri Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake, lakini dini yake hakuitendea haki yoyote, hakufanya kheri yoyote mpaka kafa. Yani maana yake qalat lahumul malaikatu tawbihan, malaika watakapowajibu kwamba sisi tulikuwa ni raia na dini hapa ilikuwa hairuhusiwi, malaika na wao wanawaambia kwa kuwabeza, alaisat ardullahi wasi'atan, kwani hii ardhi ya Allah si pana mno? Sina eneo la kutosha huko nje ya Maka? Nyie mtang'ang'ania Maka tu. Fatuhajiru min daril kufri, si mlikuwa mnao uwezo na nafasi ya kuhama kwenye huu mji wa ukafiri, ila dari, kwenye mji mwingine, takdiruna fiha ala iqamati dinillahi, si mngehamia kwenye mji mwingine ambao mungekuwa huko mna uwezo wa kusimamisha dini ya Allah.
Kwa nini hamkufanya hivyo? Kama faalahu man hajara ila almadina, kama wenzenu waliofanya maamuzi ya kuhama Maka wakahamia Madina, si wako huru, wanaabudu, wanafanya kazi, maisha wamepata kule. Nyinyi mpaka mmekufa hivi vibaya. Wa ila alhabasha, wenzenu wengine wamehamia Habasha, wengine wamekufa huko huko, si mngehama? Qala taala, anasema Allah mtukufu, baada ya hayo mjadala yaliyounukuu kutoka kwa wenye kufa na wanaochukua roho, Allah mwisho kamalizia aya kwa kusema qala taala bayanan lijazaihim. Mwisho Allah kafungia maneno kwa kutubainishia malipo ya watu kama hawa. Watu wanaokufa hivi matokeo yao yanakuwa hivi. Faulaika ma'wahum jahannam, basi watu wanaomalizia hivi mafikio yao huko wanakokwenda, wakishaiondoka dunia huko wanakokwenda, mafikio yao ni moto wa jahannam. Wasaat masira, na huu ni mwisho mbaya sana mtu kuishia huko. Ushahangaika na maisha duniani we, na hukupata raha ya moja kwa moja. Raha ya duniani inaingiliwa kati na misukosuko ya hapa na pale. Leo unacho, kesho huna. Leo mzima, kesho unaumwa. Leo uko huru, kesho mahabusu. Leo unacheka na watu, kesho unalia. Ndo maisha ya dunia, halafu yanaisha vibaya. Sasa faulaika ma'wahum jahannam, watu hawa mafikio yao ni motoni. Wasaat masira, ni mwisho mbaya mtu kuishia hivyo, anaishi halafu akimaliza maisha anaenda motoni. Laisat ai, maana yake maqarruhum naru, maisha yao ya milele ya akhira ni motoni. Wasaat maqran wa masira, haya ni maisha mabaya mno na ni mwisho mbaya mno. Thumma stathna, halafu Allah akavua, anasema wako watu watakufa vibaya, yani wako watu watakufa kama hivi kwenye mji wa ukafiri, lakini Allah atawasamehe. Istathna, amevua Allah, sio wote watakaokufa kwenye mazingira kama haya atawaadhibu. Wengine anasema anazitambua dharura zao Allah subhanahu wa ta'ala. Hao wengine ni uzembe tu basi na mapenzi ya maisha mazuri, lakini wengine dharura zao zinatambuliwa kweli. Thumma stathna taala, kisha Allah akavua minhum, katika hawa watu wanokufa kwenye mji wa ukafiri, adhafata walajizina anil hijra, wale watu ambao ni dhaifu kweli. Hawa si wanasema mustadhafina, lakini wengine hawana hiyo alama ya dhufa, unyonge. Lakini Allah anasema wako wengine wanyonge kweli, na unyonge wao ilikuwa ni kikwazo cha wao kuhama. Walajizina, na wengine walishindwa, walijaribu lakini wakashindwa nguvu. Anil hijra, ikashindikana kwao kufanya hijra. Faqala, akasema Allah, watakaokufa kwenye mji ambao waliambiwa wahame hawakutaka kuhama, atawatia motoni. Illa almustadhafina, hawa wanasema jawabu yao, kuna mustadhafina, tulikuwa sisi ni dhaifu, wanyonge, watawaliwa. Allah anasema anawatambua mustadhafina, atawatia motoni wale ambao udhaifu wao ilikuwa ni wa kudanganya, walikuwa wanao uwezo wa kuhama hawakuhama, walikuwa wanao uwezo wa kufanya ibada hawakufanya. Illa almustadhafina, isipokuwa sitowaadhibu wale wanyonge kweli. Minarijali, katika wanaume, wanisai, na wanawake, walwildani, na watoto wadogo. La yastati'una hilatan, walijaribu lakini imeshindikana, hawakumudu uwezekano wa kuhama, hila ziliwashinda. Wala yahtaduna sabila, halafu wengine hawakuwa ni waongofu wa kujua njia, means za wao kufanya hijra. Dhamira walikuwa wanayo, ubaya wa hapa pahala wanaufahamu, ibada kwa Mola wao walifanya zilizo ndani ya uwezo wao, lakini kutekeleza agizo la kuhama kwa wao ilikuwa si rahisi. Kafafanua hivi: illa almustad'afina Min arrijali wan-nisai walwildani, ai maana yake lakin man kana minhum mustad'ifan, lakini mtu ambaye katika hawa waliobaki Maka alikuwa ni mnyonge kweli, karijali wanisai walatfali, kama wengine ni wanaume wazima lakini wameshindwa kuhama, wengine wanawake na watoto wadogo. Alladhina, hawa ni wale ambao istadafahumul mushrikuna, washirikina walikuwa wamewadhibiti kweli, yani kama mtu huru na maamuzi, lakini umekamatwa ushaekwa jela, jela unatorokaje? Pale huna namna, huna jinsi. Na wengine walikuwa hawajawekwa jela kama kwa maana ya jela, lakini kulikuwa kuna mtando, wanaangaliwa, hawaruhusiwi kutoka na nguvu hawana. Waajazu li'isarihim wa dhafihim, walishindwa au ilishindikana kwao kwa sababu ya uzito walionao na udhaifu wao, ilishindikana kwao anil hijrati, kuhama. Wala yastati'una alkhalas, na walikuwa hawana uwezo wa kujua maarifa gani wafanye wapate kuchomoka katika mji huo. Kama walijaribu mbinu walizojaribu zikashtukiwa, wakanaswa, wakawekwa chini ya ulinzi mkali, ikawa ni vigumu kutoroka tena hapo, wakashindwa kutoka. Sasa hawa wakifa hapo inajulikana dharura yao. Wala yahtaduna tariqa, na wengine hata njia hawaijui. Tumeambiwa tutoke Maka twende Madina, mtu hajawahi kwenda hata siku moja, hajui apite wapi, njia zenyewe majangwa majangwa. Huyu itakuwa ni kujitia matatani tu, wakati nje ya mipaka kuna ulinzi. Atajaribuje jambo ambalo hana ufahamu nalo? La yahtaduna tariqa, la yahtaduna sabila, hawajui njia almusili lidari lhijra, njia salama zitakazowafikisha kwenye mji unaokusudiwa kuhamiwa. Hawa Allah anaojua dharura zao atawasamehe kwa sababu ya dharura zao. Wale wengine ambao wamejitia hamnazo kwa sababu tu ya kutaka maisha mazuri na urafiki na jamaa zao, hawa atawaadhibu. Walitakiwa wahame, wahamie kwenye mji wa imani, wakaongeze nguvu kule ya kuinusuru dini ya Allah. Wao wamebaki hapa pahala ambapo kuabudu hawawezi na kuhama hawataki. Faulaika, hawa wenye dharura za kweli, asallahu an yafu anhum, hawa ndio ambao huenda Allah akawasamehe. Kafa kwenye mji wa kikafiri, lakini dharura zake zimezingatiwa, zina uzito. Faulaika, watu kama hawa wenye dharura, asallahu an yafu anhum, huenda Allah akawasamehe. Na hiyo asa sio ya bahati nasibu, ni uhakika Allah watu wenye dharura anawasamehe. Ai, maana yake laalla Allahu an yafu anhum, huenda Allah akawasamehe hawa, liannahum, kwa sababu hawa lam yatruku lhijrata ikhtiyaran, hawakuacha kuhama kwa sababu ya ridhaa ya nafsi zao, sio khiari yao kushindwa kuhama. Walikuwa wanataka kuhama, walijaribu zoezi hilo, lakini ikashindikana. Allah akakubali dharura zao. Wa kana Allahu afuwan ghafura, Allah mambo mengi huwa anayachukulia kwa uhalisia wake na Allah anasamehe. Kwa hiyo afuwan, afa anhum, afa Allahu anhum, hawa Allah anawasamehe. Liannahu afuun, kwa sababu Allah katika tabia zake, sifa zake, yeye ni mwenye kusamehe. Ghafura, alafu pia ni mwenye kusamehe pia. Alafu ni kwamba kuna mtu alistahiki adhabu akaiondoa ile adhabu, yani kasamehe kuadhibu, kaondoa. Na ghufran ni kwamba mtu alikuwa ana dhambi akasema dhambi zake nimezisamehe. Kwa hiyo yote Allah anayafanya. Afuun ghafurun. Wa kana Allahu afuwan ghafura, Allah ni mwenye kuachilia mbali yale ambayo vigezo vya kuyaachilia mbali vinakidhi.
Na pia anasamehe makosa ya wale ambao sababu zao za kukosea kidogo zina mashiko. Kwa hiyo kuna mkoseaji anastahiki asamehewe na kuna mkoseaji mwingine hastahiki kusamehewa. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vya Allah vilivyoko mbinguni vyote na vya ardhini vyote. Wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu, kama mtafanya ni siri yenu yaliyomo kwenye nafsi zenu, au mkiyadhihirisha yakawa wazi mkafanya hadharani, yuhasibkum bihi llah, yote siri zenu na dhahiri zenu siku ya mwisho Allah atakuja kuzihisabu, mtazikuta kwenye matokeo. Siri zenu na dhahiri zenu zote mtakuja kuzikuta kwenye matokeo siku ya kupewa matokeo. Fayaghfiru liman yasha wa yuadhibu man yasha. Baada ya kupewa matokeo yenu, Allah atafanya maamuzi, atamsamehe yule ambaye anaona anastahiki kusamehewa na atamuadhibu yule ambaye anaona anastahiki kuadhibiwa. Kwa hiyo wako wakoseaji, mazingira ya kukosea kwao yanachukuliwa dharura, na wako wakoseaji ambao mazingira ya kukosea kwao ni ya makusudi. Kwa hiyo atawasamehe Allah anaotaka kuwasamehe, ndo kama hawa ambao wanasema dharura zao zina mashiko. Lakini hata wasamehe wale ambao wametoa dharura lakini dharura zao hazina mashiko. Kwa leo inshallah tutaishia hapo, aya hizo mbili zinatosha. Narudia tena mara moja kama dasturi yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal ladhina tawaffahumul malaikatu, hakika ya watu ambao wamewafisha malaika, malaika wamechukua roho zao. Dhalimi anfusihim, lakini roho zao pale zinachukuliwa, hawa watu wanakuwa wanakufa vibaya, wamedhulumu nafsi zao, wanakufa nje ya mila ya Uislamu. Qalu, malaika watawauliza, fima kuntum, vyereje nyie kufa hivi? Mmefikwa na nini? Mlikuwa na nini? Qalu, watasema hawa watu, kunna mustadhafina fil ardi, sisi tulikuwa ni wanyonge katika nchi, raia tu watawaliwa, tulipaswa kuheshimu taratibu za nchi hii. Qalu, malaika watawauliza tena, alam takun ardullahi wasi'a, kwani hii ardhi ya Allah si ilikuwa pana, si na eneo la kutosha? Fatuhajiru fiha, iliyowaruhusu kuhama. Kama wewe ni mnyonge, umekandamizwa, umekandamizwa hapa tu kwenye kijieneo kiduchu cha kwenu, si ungehama? Maana hapo hata hiyo dharura yako haikutetei. Ulikuwa nalo la kufanya, hukutaka kufanya. Tena umeagizwa hasa uhame, hukutaka kuhama, si ungehama? Faulaika, basi watu hawa, mawahum jahannam, mafikio yao itakuwa ni motoni. Wamekufa vibaya, wamekufa makafir au wamekufa washirikina, kwa sababu mwenye kujifananisha na watu na yeye huwa ni miongoni mwao. Wasaat masira, na ni mwisho mbaya sana mtu kufa hivyo au kuishia kwenye jahannam. Illa almustadafina, isipokuwa matokeo haya wataepushwa nayo wale wanyonge ambao minarijali wanisai walwildani, kuanzia wanaume, wanawake na watoto wadogo. La yastati'una hilatan, hawakumudu mbinu za kutokea hapo mjini, ijapokuwa walijaribu wakashindwa. Wala yahtaduna sabila, na wengine wana dharura ya kwamba njia hawazijui, watatoka tokaje hapo. Faulaika asa Allahu an yafu anhum, hawa Allah huenda akawasamehe. Faulaika, hawa wenye dharura, asa Allahu an yafu anhum, huenda Allah hawa akawasamehe. Yani watu kama hawa Allah anawasamehe, dharura zao zinazingatiwa. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah hajawacha kuwa ni mwenye kusamehe, afuwan ghafura, Wa kana Allahu afuwan ghafura, Allah hajaacha kuwa ni mwenye kuacha kutoa baadhi ya adhabu kwa sababu ya kuzingatia mazingira, na anasamehe dhambi za watu. Wa kana Allahu afuwan ghafura, Allah mengine anayachukulia kwa sababu ya dharura zilizopo zinazingatiwa. Ghafura, na dhambi nyingine Allah pia anazisamehe kwa kuzingatia mazingira vile vile ya wakoseaji. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim.